Kaka, mbona umeisha kumuondoa mgeni? Si ungemwacha nimtengenezee chakula kizuri angekula.
Sheikh, vipi tusubiri chakula?
Kwani hapo tunakula ndo nile au nakula kwanza ndo nakula? Najichanganya. Siku nyingine dadangu, nitakuja kula siku nyingine.
Jamani. Haya basi.
Haya.
Ah, Sheikh, twende.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao.
Mkuu, mtoto wangu ni mmoja kama mboni ya jicho. Leo naambia nimtoe kafara, mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Unazungumzia mtoto wako ni mmoja?
Ndiyo.
Umesahau kuwa mimi nilikuwa na mke na watoto wawili. Walipohitajika kutolewa kafara, wote niliwatoa kafara. Iweje wewe upinge amri yangu niliyokupa?
Mkuu, nitakapokuwa nimepata maradhi, nani atakayenisaidia ambapo mimi mwanangu ndo nimeshamtoa kafara?
Shirika, unazungumzia ukipata maradhi nani atakusaidia kweli? Narudia tena, nilikuwa na mke na watoto wawili, tena nilikuwa nawapenda, lakini walipohitajika kutolewa wote mimi nimewatoa kafara. Iweje wewe upinge ikiwa mimi mkubwa wako na nimetoa vya kwangu? Kwa nini zamu yako wewe upinge? Hii ni amri, nadhani umenielewa.
Nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
Kuna watu wanajikuta miungu watu, utamani wakosewe ili wasamehe dhambi. Adabu heshima weka mbele.
Shoga yangu, Kangu ameachana na Hanifa na anapitia maumivu makali sana baada ya kugundua anataka kuolewa na mwanaume ambaye alitoka mjini. Lakini mimi nikamtoa hofu, kaka yangu, usihuzunike, usiumie. Mbona hapa kijijini kuna wanawake wengi sana wazuri. Na muda namwambia hivyo nikakulenga wewe, sababu nimekuona ni mwanamke mzuri, utamfaa kakaangu.
Rafiki yangu, mimi mbona sijawahi kulifikiria hilo. Alafu isitoshe ninaye mwanaume wangu nimempenda, nimemweka moyoni.
Sasa sijui maisha gani, kila siku maisha magumu tu, kila maisha magumu tu, sijui mpaka lini tabia hii. Nimeshachoka.
Mama,
Mwanangu,
mbona unakuja unaongea peke yako na unaonekana uko sawa? Tatizo nini mama?
wewe niache kama nilivyo. Hapa nilipo hata sielewi. Mwanangu, nakupenda sana mwanangu na nakujali.
Hapana mama, itakuwa kuna tatizo, maana sio kawaida kupita unaongea peke yako.
Yaani hapa nimevurugwa, akili yangu wala haipo hapa.
Hapana mama, kama kuna tatizo naomba niambie.
Wewe niache tu.
Matatizo imekuwa balaa.
Siku ya kwanza tu nilipokutana naye nimempenda tena, mpaka naongea naye macho yote naangalia chini kwa aibu.
Lakini Feti, mimi mbona najua huna mwanaume yoyote hapa kijijini.
Rafiki yangu, nimekwambia ametokea mjini.
Kwa hiyo mabinti wote wa kijiji hiki mmeamua kuolewa na wanaume wanaotoka mjini?
Ndiyo, hata wewe ikitokea olewa.
Sawa, ila mimi ndo nilikuchagua wewe uwe kama wifi yangu kwa sababu unaona una sifa zote za kuwa wifi yangu.
Usihuzunike, kwa kuwa mabinti tupo wengi hapa kijijini, unaweza kumfuata mwingine kama ulivyonifuata mimi.
Sawa.
Tutaongea baadaye, niache nikapumzike.
Kuna watu wanajikuta miungu watu.
Nakupenda sana mwanangu na nakujali. Kuna nini?
Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Matatizo imekuwa balaa.
Mimi nilikuwa nimekuja hicho tu, lakini nifikirie kakaangu nakuomba Feti.
Haya.
Basi sawa, acha mimi niondoke nyumbani.
Haya.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya. Shamba la Kibuyu, no, no. Shamba la Kibuyu, ukijichanganya utaona. Shamba la Kibuyu, ukikojoa ni noma eh.
Nampenda sana yule kijana, mcheshi. Nitawezaje kumwambia ili anielewe kama nampenda? Nikimwambia nitaonekana mie sijatulia.
Midomo miekundu hii, midomo hata sio mieusi. Wavuta bange midomo yao inakuwa mieusi, ushanielewa? Mimi sivuti bange. Mimi ni mstaarabu, mtoto wa Sheikh Imamu yeye. Imamu ndo wakasa. Sheikh Imamu Isa. Mtoto wa Sheikh Imamu Isa mie. Ushanielewa? Siwezi kuvuta bange. Shida yangu natafuta uza bange ili wale unajua wana miguu wakishavuta bange. Pale nyumbani maji yamekwisha. Nataka waende kunifuatia kisimani na walipa hela. Mimi nimetoka Dar es Salaam, Handsome Boy East Africa.
Aha. Basi mbona njia hii hapa hii?
Hii
Ehe, njia hii unakunja. Umeona hapa kwenye minazi pale? Unakata kidogo umefika.
Ah, hii kwenye minazi kwa. Ah, nyumba hii hapa hii. Sawa, asante kipindi. Eti kipindi. Bado ameweka kipindi umenichanganya.
Kaka. Wewe umetokea mjini?
Tena nimetokea Tabata, sehemu ya kula bata.
Ni mzuri.
Ila ukweli ni kwamba nampenda na sijui nifanyeje. Sijui nifanyeje ili niweze kuwa naye.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya. Shamba la Kibuyu, no, no. Shamba la Kibuyu, ukijichanganya utaona. Shamba la Kibuyu, ukikojoa ni noma.
Nisikilize wewe. Sitaki kabisa mazoea, sitaki mazoea. Nitakuja kukuchinja. Nitakuja kukuumiza. Na nisikuone tena kwangu. Nimeshakwambia sitaki dada yangu aolewe na yule kijana Kipinto. Sawa bwana. Kwa hiyo hivi vitu vitakuja kukukosti. Peleka dini yako huko, sio kwangu mwanangu. Nishakuelekeza kila siku. Wewe hutaki kunielewa. Kinachofuata mwanangu na kuchinja. Ili panga sijapeleka sherehe kwa sababu ya kukata miti. Kwa sababu yako wewe uliokuwa unielewi. Wewe dini umeijua lini Side? Muozeshe dada yako basi. Mimi dada yangu sio kwa sababu nibaki naye mwenyewe. Tutakaa wenyewe mbali na nguo zetu, sio wewe. Alafu umesikia nikwambie kitu? Sawa. Acha mwanangu, unaita ibilisi. Unanapa ipo sasa nikwambie. Sio hili tunapa ipo. Ndio nishakuelekeza.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe. Pole sana, pole. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao. Sebo sewe kikaragosi. Say no, say no.